Ilikuwa saa 4:30 asubuhi kwa saa za huko. Bomu lililopandikizwa kwenye gari lililipuka nje ya ubalozi wa Marekani mjini Nairobi, Kenya. Dakika chache baadaye, bomu jingine ambalo inasemwa lilipandikizwa pia kwenye gari lilipuliwa nje ya ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mashambulio haya mawili ya kigaidi yaliua watu 224 wakiwemo Wamarekani 12 na tukio hili likajeruhi takriban watu 4500. Baada ya mashambulizi haya mawili, zaidi ya maajenti 900 wa FBI na wafanyakazi wengine wengi zaidi wa FBI walisafirishwa haraka iwezekanavyo kuja kusaidia katika chunguzi za ushahidi na kuwatambua waathiriwa, huku wakikabiliwa na jukumu zito la kushirikiana na vyombo vya usalama vya nchi wenyeji kuwasaka wahusika bila kuchoka, mchana na usiku. Mashambulizi haya yalihusishwa moja kwa moja na Al-Qaeda. Osama bin Laden alikuwa mshukiwa wa kwanza kwa kupanga mashambulizi haya. Uchunguzi wa Ton Bomb na Can Bomb, kama FBI walivyoipa majina milipuko hii, uliwakilisha kundi kubwa zaidi la FBI lililotumwa katika nchi nyinginezo. Tukio hili la kigaidi likaangazia hitaji la kuwepo kwa vyombo vya usalama nje ya nchi ya mataifa mengine ili kupanuliwa kwa wigo wa uwezekano wa kukabiliana haraka na vitendo vya kigaidi katika matukio kama haya. Isingewezekana kutokea hivi kwa kundi kubwa la maafisa wa usalama na uchunguzi kuingia katika nchi nyingine kwa urahisi pasipokuwa na sheria tatu muhimu zilizotungwa na Congress katika miaka ya 1980 na 1990, zote zikitoa kibali cha uhuru na kuchochea uhusiano wa mamlaka za kiusalama nje ya mipaka, ikiashiria kuwa sheria ina mkono mrefu. Makala hii itakusimulia tukio la kusisimua na mkasa wa kulipuliwa kwa balozi ya Marekani nchini Tanzania. Kaa nami kujua mengi pengine ambayo ulikuwa huyajui kwa miaka mingi. Historia inasema kuwa ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam ulihamia katika eneo la zamani la ubalozi wa Israel mwezi Mei mwaka 1980. Majengo ya ubalozi huu yalikuwepo katika barabara 36 ya Laibon na lilikuwa ni jengo la ofisi ya ghorofa tatu ambayo awali ilijengwa kama balozi ya Israel mwanzoni mwa miaka ya 1970. Majengo manne mengine yaliongezwa na kujengwa ndani ya boma la balozi hii. Majengo yote haya yalikuwa ndani ya ukuta wa fensi na yalijengwa kwa ustadi kuzingatia maafa. Kwa mfano, madirisha ya ghorofa katika ubalozi huu yalikuwa machache na madogo sana. Yaliundwa makusudi ili kupunguza uharibifu wa mali na maisha ya watu unaoweza kutokea endapo jengo likikumbwa na nguvu ya mlipuko mkubwa wa mabomu. Katika balozi hii, vibanda vya walinzi vilijengwa kwenye kila lango la kuingilia. Kama ilivyo kawaida na utaratibu, ukaguzi wa wageni na magari ulifanyika kwenye eneo la pembezoni, hasa kwenye barabara ya Laibon karibu na lango kuu kuingia ndani ya ubalozi. Na hii ndiyo sehemu ambapo gari lililopandikizwa bomu lililazimisha kuingia. Wageni wote na magari yaliyoidhinishwa kuingia ubalozini yalikaguliwa nje kabla ya kuingia ndani. Walinzi wa eneo hilo walikuwa na vifaa maalumu kwa ajili ya ukaguzi na swala la ujumla la kiusalama. MSGs, yani Marine Security Guards, walifuatilia vitendo vya walinzi wote kupitia CCTV. Kwa bahati mbaya, siku hiyo ya tukio la mlipuko, kituo cha usalama namba 1 and post number 1 hakikuwa na uwezo wa kurekodi video kwa mfumo wa CCTV. Pengine kulikuwa na hitilafu au matengenezo. Kituo hiki kingeweza kutoa taarifa muhimu za uchunguzi hasa baada ya mlipuko kutokea, lakini siku hiyo hakikuwa kikifanya kazi. Pia ndani ya ubalozi hapakuwa na kengele maalumu za kutoa ishara kwenye vituo vya walinzi ambazo zingeweza kutumika kuonya kuhusu vitisho vya bomu ndani ya gari hilo. Siku hiyo ya tukio mambo yalikuwa kimya kabisa. Walinzi wengi wa ndani ya ubalozi walitolewa na kampuni ya usalama Ultimate Security. Waliajiriwa kusaidia shughuli za usalama za ubalozi. Hakukuwa na polisi wenye silaha waliotolewa na serikali mwenyeji. Walinzi wa Ultimate Security walikuwa makini katika kukagua magari yote kabla ya kuyaruhusu kuingia kwenye boma la ubalozi. Kuzidisha usalama zaidi, afisa usalama wa ubalozi ajulikanaye kwa jina la John DiCaro aliwasili nchini tarehe 22 Julai mwaka 1998 kwa ajili ya kuboresha mbinu za kiusalama. Afisa huyo pia Alipitia taratibu zote za dharura za walinzi wa ndani na Marine Security Guards MSG. Taratibu za uokoaji na mazoezi ya dharura ulifanyika mara kwa mara mwaka mzima. Mafunzo na mazoezi ya dharura kama vile kutambua mabomu yaliyopandikizwa kwenye vifunganishi na bahasha ilifanyika kila wiki, na inakumbukwa kuwa zoezi kama hili lilikuwa limefanyika na kumalizika dakika 30 tu nyuma ya shambulio la bomu katika ubalozi wa Marekani. Inasemwa hakukuwa na mazoezi yaliyoundwa mahususi kukabiliana na mabomu yaliyopandikizwa kwenye magari. Hili lililotokea lilikuwa jipya kwa timu nzima ya usalama ndani ya ubalozi wa Marekani kwa siku hiyo. Kwa ujumla, Tanzania ilichukuliwa kama nchi ya amani na isiyo na vurugu za kisiasa. Vitisho vya kigaidi vilichukuliwa kama low risk. Jiji la Dar es Salaam lilionekana tulivu. Uchunguzi wa usalama uliofanywa na ofisi ya idara ya nchi ya usimamizi wa usalama ndani ya ofisi ya Inspekta Jenerali mapema mwaka 1993 ulibainisha kuwa kujengwa na kurudishwa nyuma kwa majengo ya balozi ya Marekani futi 25 hadi 75 kutoka usawa wa barabara kunachukuliwa ni sahihi na kusiko na madhara kwa kuzingatia kiwango cha tishio la ugaidi. Jiji la Dar es Salaam kupitia balozi zake hasa ya Marekani ilikadiriwa kuwa na alama za chini sana kukumbwa na matukio haya. Hata hivyo, ilibainishwa kuwa msongamano wa magari kwenye barabara ya Laibon unaweza kuleta tatizo ikiwa tishio la ugaidi litatokea. Tukio hili la kulipuka bomu katika ubalozi ni tukio ambalo halikutegemewa kabisa. Kulingana na mazingira na eneo husika, maafisa wa usalama hawakutarajia tukio hili. Je, ni nini kilichotokea siku hiyo katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania? Agosti 7 ya mwaka 1998, bomu lililotegwa ndani ya gari lililipuka katika ubalozi wa Marekani uliopo Tanzania na kuua watu 11 na kujeruhi takriban watu 85. Hakuna raia wa Marekani aliyepoteza maisha, lakini wengi walijeruhiwa, wawili kati yao vibaya, na iliripotiwa walipelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Watu wote waliofariki walikuwa raia wa Tanzania ambao wote walikuwa wafanyakazi wa ubalozi huo au kampuni ya ulinzi iliyotoa huduma ya ulinzi getini. Kwa mujibu wa ushahidi, ripoti za mamlaka za kiusalama na taarifa za watu waliokuwa katika eneo la tukio kabla tu ya shambulio hilo la bomu, asubuhi ya Ijumaa, gari lililokuwa limebeba milipuko liliendeshwa kupitia barabara ya Laibon hadi kwenye moja ya lango la ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Inavyoonekana halikuweza kupenya na kuingia ndani ya eneo la ubalozi kwa sababu lilikuwa limezuiwa na lori la maji la ubalozi. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga alikamilisha misheni yake majira saa 4:39 asubuhi. Gari hilo lililotegeshwa bomu lenye kiwango kikubwa cha TNT, yaani nguvu kubwa ya mlipuko inayopelekea maafa zaidi, liliegeshwa karibu kabisa na geti la nje ya ubalozi. Lilipolipuka lilileta maafa makubwa kwa wafanyakazi wa ubalozi na raia waliokuwepo karibu na eneo la tukio, wakiendelea na shughuli za mizunguko yao ya kila siku. Wakati wa shambulio hilo, walinzi wawili wa eneo hilo walikuwa zamu ndani ya kibanda cha walinzi, wakati wengine wawili walikuwa kwenye eneo la uchunguzi wa waenda kwa miguu nyuma ya kibanda, na mwingine alikuwa kwenye eneo la wazi nyuma ya lori la maji. Wote watano waliuawa katika mlipuko huo. Nguvu ya mlipuko huo ilisukuma na kulirusha juu angani gari la maji lililokuwa limezuia njia. Gari hilo lilitua katika jengo la Council na kusababisha maafa zaidi. Dereva wa lori la maji aliuawa, lakini msaidizi wake aliyeonekana katika eneo hilo muda mfupi kabla ya mlipuko huo hakujulikana alipo, na inasadikiwa kuwa alikufa ingawa hawakuona mwili wake. Hakuna mtu yeyote ndani ya jengo kuu la Council aliyeuawa. Hii ni kwa sababu ya ubora na uimara wa jengo, na kwa sehemu kubwa tunaweza kusema ilikuwa ni neema ya Mungu na bahati kwa manusura katika tukio hili. Idadi ya majengo madogo madogo ya makazi ndani ya ubalozi yalikuwa karibu yaliharibiwa vibaya pamoja na magari. Nyumba zilizokuwapo karibu ndani ya ubalozi ziliezuliwa mapaa kutokana na nguvu ya mlipuko, dari zilishuka na kuporomoka. Mlipuko wa bomu hili ulikuwa na nguvu sana kiasi cha kuharibu jengo kuu na majengo mengine ndani ya ubalozi. Wafanyakazi wa FEST, yani Foreign Emergency Support Team, wakiungana na wataalamu wa mabomu kutoka Washington, walicheleweshwa kuondoka nchini kwao. Hivyo waliwasili jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 9. Kutokana na mwitikio wa haraka wa wafanyakazi wa ubalozi na serikali ya Tanzania, ucheleweshaji wa FEST haukuathiri usimamizi na uokoaji katika eneo la tukio. Wafanyakazi wa FEST walipofika, walifanya kazi ya kitafiti na uchunguzi wa kina wakishirikiana na serikali wenyeji. Vyombo vya habari viliwekwa mbali na eneo la tukio kwa sababu za usalama na hakuna mahojiano ya kamera yaliruhusiwa. Uangalifu ulichukuliwa ili kuepusha uvumi wowote. Hata hivyo, mikutano ya waandishi wa habari ilifanyika na mahojiano ya kutoa ripoti ya kinachoendelea na kuhusu waathirika wa mlipuko huo yalipangwa na kufanyika vizuri. Utaratibu uliopangwa uliruhusu vikundi vya waandishi wa habari vya nchini Tanzania kujumuishwa katika taarifa zote, ikiwemo pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa vilivyofika eneo la tukio haraka na kwa wingi. FBI na maafisa wa usalama wa Marekani hawakuwa na la kusema kuhusu mlipuko huo. Maafisa wa usalama Tanzania walisema ni dhahiri bomu lilitegwa kwenye lori linalomilikiwa na ubalozi. Lori lenye bomu lilikuwa mbele ya ubalozi huo kwa umbali wa futi chache tu kutoka kwa jengo hilo. Waliongeza kuwa pengine bomu hilo lililipuliwa kwa rimoti au kwa njia ya mtego ulioundwa kulilipua moja kwa moja ikiwa litatangulia. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, Rais wa Marekani kwa wakati huo Bill Clinton alimpigia simu Rais wa Tanzania wakati huo hayati Benjamin William Mkapa na kumshukuru kwa hatua ya haraka ya serikali yake kukabiliana na mlipuko huo. Ripoti za uchunguzi zinasema tukio hili ni security related. Haikuchukua muda mrefu kutokana na juhudi za ushirikiano mzuri na wawazi wa vyombo vya usalama nchini Tanzania, Kenya na Marekani, wahusika walianza kutambuliwa, kukamatwa na kurejeshwa katika vyombo vya sheria. Mtandao wa kigaidi wa Al-Qaeda ulihusishwa na jukumu lao katika milipuko ya mabomu yote mawili. Mohamed Sadiq Odey na Mohamed Rashid Daud Al-Ohali walikamatwa nchini Kenya ndani ya siku 20 baada ya milipuko hiyo na kupelekwa Marekani muda mfupi baadaye. Wote wawili walipatikana na hatia kwa majukumu yao katika shambulio la bomu na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani mnamo Oktoba 2001. Septemba mwaka 1998, Mamdouh Mahmud Salim alikamatwa nchini Ujerumani. Kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha jela. Mwezi huo huo, Wadi El Hag, raia wa Marekani ambaye alikuwa akiishi Arlington, Texas, alikamatwa na FBI kwa kutoa taarifa za uongo wakati wa kuhojiwa. Baada ya kufunguliwa mashtaka kwa kuhusika na mlipuko huo, alitiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka 2001. Novemba 4 mwaka 1998, Osama bin Laden na wanachama kadhaa wa mtandao wake, akiwemo kamanda wake wa kijeshi Muhammad Atef, walitajwa katika hati ya mashtaka kulingana na uchunguzi. Makamanda wote hawa wameuawa tangu wakati huo. Kwa ujumla, zaidi ya watu 20 wamefunguliwa mashtaka kuhusiana na milipuko hiyo ya mabomu katika balozi za Marekani nchini Tanzania na Kenya. 7 wanatumikia vifungo vya maisha katika jela huko Marekani. Ingawa Watanzania wa Kenya na taifa la Marekani waliachwa na majonzi ya kupotelewa na ndugu zao na raia wema, juhudi za kuwabaini watuhumiwa na kuwafikisha kwenye vyombo vya usalama kuhukumiwa zilileta matumaini, ingawa pengo la kupotelewa na ndugu zetu lilikuwa kubwa. Mungu azilaze pema peponi roho za marehemu wote katika tukio hili la kigaidi lililoikumba Tanzania na Kenya kupitia balozi zake za nchini Marekani. There you have it. Natumaini makala hii imekujuza vyema historia ya mkasa wa tukio hili. Niambie mtazamo wako, tupia komenti yako na vile vile subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.